Mwalimu Kuku Farm vunja bei leo tarehe 1 mwezi wa 12, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Kifaranga cha Kroila kitapatikana kwa shilingi 1400.
Tayari.
Hawa ni vifaranga 600 nimewaleta kwa mwanafunzi wangu, na ujenzi unaendelea katika eneo hili hapa, anaendelea kutanua mradi. Lakini sio mfugaji mpya huyu, huyu alishaanza kitambo, ni anazidi kuboresha. Na hapa mafundi wanaendelea kupiga kazi hapa hivi. Malengo hapa anataka aeke kuku buku. Haya sasa. Lakini pia mwezi mmoja nyuma tulishaingiza hapa vifaranga 500 vya aina ya Saso, tunaendelea navyo hapa. Tunahakikisha mteja wetu hapati changamoto yoyote, tunakuwa bega kwa bega kuwasiliana naye na kupeana mbinu maujanja ya kazi yote. Ehe, hapa sasa wana mwezi mmoja wanazidi kusonga mbele.
Mpendwa ambaye unataka kutengeneza banda, umeona eh? Hewa inaingia upande huu wa huku, inatokea ule upande mwingine. Ila hapa sasa, hapa ulinzi ni wa kutosha, ndio maana tumetengeneza hivi. Njoo kibanda hii ya huku nayo tuone kazi. Hiki chumba kingine nacho broiler hapa kama 600. Ehe, tumeshakula advance ya kuku hawa. Lakini mazingira yake ya ufugaji ameanzia hapa hivi. Alianza hapa, lakini kabla ya hapa pia maisha yalianzia huku. Huku alikuwa anafuga kuku wa kienyeji kabla hajaboresha. Ehe. Kapiga piga kazi wewe hapa hivi, unaona kihouse eh? Sasa na wewe pia unataka kufuga sasa, usikate tamaa, pia na wewe unaweza ukaanzia hapa. Lakini mwenzetu alishatoka hapa hivi akaja hapa. Alianza huku na hawa ni kuku wake wa kienyeji wanaendelea kutaga, wengine wanatamia. Kwa hiyo unaweza ukaanza kidogo kidogo, ukanitafuta Mwalimu Kuku Farm nikakupa mambinu ya kazi. Mashemeji hapa amechukua vifaranga hapa 20, anaenda kuanza nao hapa.
Naam, naam, naam.
Wana wiki mbili mbili, amechukua kwa shilingi 2500. Njoo hapa karibu, chukua humu ndani. Ehe, anza kidogo kidogo, kundi hili hawahitaji tena joto. Kijana mwenzangu amenielewa, ameiona fursa, anaenda kuanza. Unaelekea mitaa ya wapi?
Naelekea Tuangoma.
Twangoma huko ni mitaa ya Mbagala huko Kigamboni.
Mbagala, Mbagala ndio kama unaenda Kigamboni.
Sawa sawa, anza kidogo kidogo bana, vifaranga hivi 30.
20, 20.
20 na kile kimoja nyongeza taja 21.
Ndio, 21.
Vifaranga vyetu vikitotoleka siku ya kwanza, tukishavitoa kwenye mashine tunawapa chanjo ya Marex. Sindano hii ndo automatic syringe inayotumika kwa ajili ya kuwapa chanjo hiyo. Sindano kama unahitaji wewe mtotoleshaji, tutakuuzia kwa shilingi 45,000. Popote ulipo itakufikia kwa uaminifu mkubwa.
Jogoo kama ili hapa ninapolishika lina kilo 5. Hapo ukinipa 35,000 hadi 40 ndo tutaelewana. Mwalimu Kuku Farm. Unaona mitambo bana eh?
Ukichukua vifaranga vyetu tunategemea ufikie katika viwango hivi. Ehe, nitafute Mwalimu Kuku Farm nikupe vitu vyenye viwango, tuache kufuga kuku kimazoea bana.
Ufugaji wa kuku ni kuanza kidogo kidogo. Hapa sio kwa mwanafunzi wangu. Hapa ni nyumbani kwa Mwalimu Kuku Farm. Tuko Kibaha maeneo fulani ndani ndani. Weka oda ya mayai, weka oda ya majogoo kwa ajili ya kula.
Bado wapendwa, hata kama hauna kuku una uwezo wa kumiliki mashine, alafu nikakupa mzigo hapa wa mayai ya kutosha yenye viwango bana, upige show.
Lakini hii ni mashine yetu automatic inaendelea kuunganishwa mayai 7,000 hii. Kila kitu automatic. Mashine ina mambo mengi. Hii ni kwa ajili ya kuzalisha joto na hii feni kwa ajili ya kusambaza unyevu. Na huu mlima Kilimanjaro mwingine huu ni wa 5,000 bwana. Hapa mayai yanaendelea kutengenezwa hapa, tunaunganisha. Hii mayai 1056. Tunapanga huku mayai. Hapa unapanga mayai, hapa tunaweka maji kwa ajili ya kutengeneza unyevu. Kila kitu hapa ni automatic. Hii hapa ya mayai tray 3, mayai 90 hapa. Hii hapa mayai 2,000. Hii hapa ndo tayari tumeshaipiga mifuko hii hapa inaelekea kwa mteja wetu Arusha hii. Inaenda maeneo ya Kikatiti. Watu wa Arusha huko mje kuweka oda ya vifaranga kwa huyu jamaa huyu amejishindia hii ya mayai 2,000. Pesa ndogo tu ya chai. Hii hapa ya mayai 440. Kila kitu hapa ni automatic. Hii hapa ya mayai 528. Hii bado haijakamilika. Kuna huyu mjukuu hapa wa mayai 150. Hii hapa hii. Lakini haya wale wenzangu mnaofuga broiler, hii hapa ya kusafirishia hii ya kudumu hii.
Naona bana eh? Hii babu hadi mjukuu hii bana hii. Huyu unamrithisha na mtoto yeye aishi. Unaweka hapa broiler zako hapa 30 unakimbiza kwa mteja chap. Mwalimu Kuku Farm nipo kwa ajili ya kukuonyesha the direction of going the step after the step na another step above.
Mwenzangu, kama una jambo lolote umejifunza kupitia video hii, ni vyema usibaki nayo peke yako, watumie marafiki, ndugu, jamaa, nao wapate hamasa ya kuanza kazi mara moja. Lakini pia hata kama wewe unaona pia hakuna jipya ulilojifunza, usibaki nalo, warushie pia, wanaweza wakapata chochote ambacho kitawafaa. Ili tufuge kwa wingi, tuwe pamoja ili tulimudu soko. Ukifuga peke yako wala soko hutalimudu peke yako. Kwa mafunzo zaidi tembelea ukurasa wangu wa Facebook na Instagram, andika Mwalimu Kuku Farm, utapata vitu bora zaidi.